Na kwingineko, hatimaye mvulana mwenye umri wa miaka 13 amefanyiwa upasuaji wa dharura kuokoa mguu wake uliovunjika mwezi mmoja uliopita akicheza mpira wa miguu nyumbani kwao. Hata hivyo, familia yake imeshindwa kukimu matibabu kwa sababu ya uchochole. Kwa mengi zaidi, nampisha mwanahabari wetu wa kaunti ya Kakamega Dan Dunde Nabwayo aliyefuatilia taarifa hiyo.
Elvis Sevenza ameponea kupoteza mguu wake uliokuwa umeanza kuoza baada ya familia yake kushindwa kumudu gharama ya matibabu.
Ilikuwa mwezi wa 6 tarehe 26, mtoto akaanza kucheza mpira. Alipocheza mpira na wenzake akatoka huko mbio. Venye alitoka huko mbio na akafika karibu na mlango na akaanguka, na chuma ikamkonga hiyo mlango. Nikaichukulia tu kama kitu yenye iko rahisi, nikakaa tu na mtoto. Baada ya siku 2 mtoto akaanza kulia. Nikachukua jukumu nikapeleka mtoto general. Nikamfanyia, akaenda wakamfanyia x-ray, wakasema mguu imeachana, wakafunga plaster. Walipofunga plaster wakanihakikisha tena nirudi. Niliporudi tena wakafunga bandage nyingine. Harakati ya hiyo damu ikalipuka kwa hiyo bandage. Nikaamua watoe hiyo bandage tufinye usaha itoke. By bad luck nikafinya usaha ikatoka. Si kujiwezesha tena kupata pesa ya kupeleka mtoto hospitali tena kwa matibabu. Watu wakaanza kukuja wakaniambia tutafuta majani, ukisiaga majani ukiweka kwa hiyo kinonda hakika hiyo kinonda itapona. Kwa vile mimi sijui chochote na sina mbele sina nyuma, sina hata msaidizi wa kunisaidia, nikaanza kuweka majani.
Babake Elvis hangeweza kumshughulikia mwanawe baada ya kupatwa na shida ya ugonjwa wa akili, na sasa familia yake ikikondolea macho ya huruma mamake ambaye yeye hufanya tu kibarua cha siku kujikimu maishani, ili likimsukuma kujaribu kutumia miti shamba kuponya mguu wa mwanawe.
Baba ya kijana, he's a poor man who is suffering from malaria, nini cerebral malaria. Mama ni yule mwenye anaenda tu kuhustle kwa mashamba za watu ndiye aletee watoto chakula. Sasa kufikia hiyo hali mama hangeweza kupeleka mtoto kwa hospitali. Ameishi nyumbani na mtoto kwa hii muda yote, na wale matibabu herbalists wa uongo wakamdanganya ya kwamba akuwa anasiaga majani na anaweka kwa kidonda ambacho kimechimba hicho kidonda mpaka kimefika kwa mfupa.
Sisi kama wamama wa Mulembe tulipata ripoti ya kwamba kuna mtoto mgonjwa ambaye alikuwa anahitaji kushughulikiwa, na kama wamama wa Mulembe Welfare Department tukasema tutakuja tuone hali, na tuko hapa orthopedic na tumehakikisha mtoto anashughulikiwa.
Kwa sasa anapokea matibabu katika hospitali moja ya mifupa kaunti ya Kakamega, ada za matibabu zikigharamiwa na kundi la akina mama la Mulembe Women County Kakamega. Kundi hili likiongozwa na mwakilishi mteule katika bunge la kaunti ya Kakamega Ruth Ombayo lilizuru hospitali hii na kumfadhili mama ambaye ni mmoja wanachama katika kundi hili, huku wakionya wanachama wake dhidi ya kuingiza siasa kwa muungano huo, bali wasaidiane kusimama imara.
Wamama Mulembe, kazi yetu ni kushikana mkono, kushirikiana na kufanya pamoja. Katika hiyo hali ya kufanyia pamoja, tulipata ripoti ya Mama Sevenza. Tukashikana pamoja kama viongozi wa Mulembe Kakamega Conference. Tukakuja pamoja, tumekaa pamoja, tukafikiria tunaweza saidiaje huyu mtoto. Mwanamke yote ambaye anabeba mtoto na anazaa, anajifungua, analea, tuchukuane kuwa kitu kimoja na Mulembe tutasonga mbele, tutajipata mahali pazuri. Mgawanyiko tutoe, kujuana huyu ni fulani fulani tutoe na tufanyie kazi yetu pamoja. Tukifika mahali pa kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe ama kufanya jambo letu kama wamama, hakuna siasa.
Mmoja wao umesaidia kulipa shilingi 400,000 kuwezesha Elvis kufanyiwa upasuaji, huku likiitisha usaidizi zaidi ili kuwezesha mipango yake ya kuweza kusaidia wale wasiojiweza kwenye jamii.
Tumeweza kulipa bili ya over 400,000 na bado matibabu inaendelea. So leo kama wamama wa Mulembe Kakamega County Chapter tuliona ni vizuri at least tuje sote kwa ground ili tuweze kuona hakika hii kitu ni ukweli na inaendelea.
Anyone and everyone who is willing to help Elvis and this situation, and there's so many situations like that.
There's so many women that need help, so many children that need help. So I thought I was just coming to visit Elvis today, but found this whole group of women wanting to come alongside and help and support this mama and support this child.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.